Nimekusumbua?
Hapana.
Maana kule Mchikichini nimetamani twende, lakini sasa ni mbali sana. Lakini hata hapa pia ni pazuri vile vile. Naomba unipe jibu langu basi.
Sawa. Lakini huko nyuma nimeumizwa sana. Nakuomba na wewe usiniumize.
Umenikubalia?
Ndio.
Sawa, mimi nashukuru. Ila kwa sababu muda mwisho kwa sababu furaha niliokuwa nayo. Sidhani kama itakuwa ni rahisi sana kuendelea kukaa hapa, lakini siku nyingine tutaonana. Ila naomba unisamehe sana kwa sehemu ambazo zinaweza kusamehe sana. Salama, shikamoo.
Sawa.
Tunapita huko huko.
Napita huko.
Sawa.
Nalia, nalia, nalia mama kisako. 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 Nalia, nalia, nalia mama kisako.
Shika shangazi. Marahaba. Toka asubuhi unafanya kazi gani?
Shangazi, nilikuwa nyumbani naosha vyombo.
Yaani siku hizi mvivu sana. Yaani mvivu. Alafu sasa hivi umebadilika. Tofauti na zamani.
Shangazi, naomba unisamehe, nilikuwa naosha vyombo.
Mtoto wa kike asubuhi unaamka unafanya kazi zako. Unabeba jembe na kuja shamba. Huku tuliko nao kijijini. Mikono yetu ndio kula kwetu. Usiposhika jembe ukalima ukapanda mimea hapa chini, huwezi kula.
Shangazi, basi naomba unisamehe.
Shangazi yako kuniliko na mwaka wa tatu kama nimeolewa. Nakaribia mwaka wa tatu. Kwa hiyo tufanye kulala kitandani, ukiamka asubuhi ushike utanigonga jembe taratibu. Kulima ukapata mazao tukapata kula. Ugeni sisi kila mwaka ugeni, kila siku utakuwa ndani mnanuka njaa tu. Kila mwaka mnanuka njaa ndani humo. Jirekebishe tabia.
Shangazi, nimekuelewa.
Wacha ujeuri.
Pandisha morali, pandisha vibe, pandisha morali, pandisha vibe, pandisha morali.
Umo, umo, umo. Awe kani crazy.
Ah, nakubali eh.
Nakubali sana Kabaselo. Awe Timo Visual, JR. Umo, awe J4. Umo, umo. Sisi wauni atufagili madam. Atufagili madam. Sisi wauni atufagili madam.
Nakubali bwana, kwa tupangili chula hapo wenyewe.
Sisi ndo sisi, na ukitaka madanga nenda uwanja afisi. Sisi ndo sisi, ukitaka madanga nenda uwanja afisi. Atufagili, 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 atufagili. Kwanza tukiumwa malaria sisi tunakunywa mseto.
Oya, eh.
Malaria sio tunywe mseto. Demo Kigoma kuja geto kama vipi tuna mpelekea moto.
Pelekea moto. We pelekee moto, peleka moto, pelekee moto, peleka moto, pelekee moto, peleka moto, peleka moto, masela peleka moto, peleka.
Umo, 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 umo.
Oh, atufagili mademu hapo wenyewe.
Atufagili dem.
Kaja mwenyewe. Kaja geto.
Mtoto mwenyewe kaja geto.
Mambo zenu.
Kama kawaida vipi shege?
Kama nina shida na wewe.
Kwa shida mimi? Vipi uchawi nini bwana? Kwanza oya sikia kwanza, dile na Mama Samia sababu ni mtu wa Mama Samia. Si unaambia mtu wa Mama Samia.
Akaenda madharau au sio?
Nakuomba mara moja.
Au si? Mambo mamoja. Huwa nipangilia kwenye.
Simekea dela babu vipi wewe?
Farida hapo wenyewe mchumba unajua eh?
Sana ya stoke sasa.
Anazingatiwa mwenyewe unajua ile haipingwi mwenyewe.
Stoke.
Bado poa. Pangilia mwenyewe.
Kama nimekuja hapa nina shida.
Au sio wa shida? Wa shida gani kwanza?
Nina shida ya pesa. Shilingi 20,000.
Au sio? Wa shida ya pesa shilingi 20,000 au sio? Hivi unaona bila kukupa pesa ya shilingi 20,000 kwa nyodoa nyodoa au sio? Kanambia mimi na kiuno kangu kwa mjumbe au sio? Eh. Kanambia sura yangu sijui imepama kama nini? Chapati za mama Konde au sio ile? Nachukulia leo nachukulia ni wewe sio hivyo.
Naomba unisamehe.
Unajua mazingira bi siku ile baridi kijaba sijajua ile. Afu yuko kusabia siwezi kusabia hivi hivi sijajua sababu sina shida. Kibishi tunamalizana tunajua nipe nikupe.
Sijaelewa umemaanisha nini.
Wewe shida yako dido gia nisikie shida yako.
Nina shida ya pesa 20,000.
Shilingi ngapi? Sasa sikia. Bila kupa biwili. Unajua naweza kuongeza mara mbili. Kwenye tunamalizana kibishi unajua. Na vipi unaingia ndani hapo tunamalizana chapo.
Nalia, nalia, nalia mama Kisako. Nalia, nalia, nalia mama Kisako. Nalia, nalia, nalia mama Kisako.
Ndi sababu bashauri begi.
Hapana,
Hapa la didi unaona kupa didi sasa.
mi siwezi kufanya hiyo kitu unachotaka.
Unashindwaje sasa kufanya? Wewe ingia ndani hapo tunamalizana fresh tu. Hebu acha mapepe basi. Ingia ndani sasa hapo wenyewe.
Subiri kwanza.
Subiri kwanza nini hapo wenyewe hii? Uchawi nini kwani? Hebu tuingie huku basi. Poa ujue. Poa yeye hapo wenyewe hapo wenyewe. Hapo wenyewe chola chola mazingira.
Kwa wote.
Wifi yangu mia huyo.
Niambie.
Mambo mzima?
Poa. Mi mzima sijui wewe.
Safi za utokapo.
Safi.
Asubuhi yote hiyo umetoka wapi?
Nakuja kwako.
Hey, unakuja kwangu kweli?
Eh.
Inawezekana unakuja kwa ajili ya kakaangu wewe. Hey.
Hamna.
Ah, mimi hapa ndo nikaenda huko kwa Bizuena.
Kwa kuzurura asubuhi yote hii.
Kwa asubuhi. Ah, twendege basi tutaachana kati maana njia ndio hiyo hiyo moja.
Ah, twende.
Ah, nikupe story ya Dizo.
Ehe.
Yeah.
Unajisikiaje kwa hapa?
Mazingira yake mazuri.
Mazuri. Tofauti na kule bondeni usema twende. Kule bondeni kuna wadudu wengi. Yaani wadudu ni wengi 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 wadudu. Sasa hapa ni sehemu ambayo imetulia ukiangalia kule. Hivyo. Sofia. Unajua ni mzuri sana. Yaani ni mwanamke fulani hivi ambaye kila mwanaume akikuona anatamani apate fursa kuwa naye karibu. Sina budi kumshukuru Mungu na mimi kupata hii fursa leo hii kuwa naye hapa. Unaweza kuniambia kitu?
Nikwambie kitu. Unajua wenyewe wanaume waongo sana. Yaani mna maneno mazuri ya kuwatega wanawake na kuingia katika mkenge.
Sasa mimi nikutoe hofu, Sophie. Mimi ni mwanaume fulani hivi ambaye sinaga ubaifu, alafu sina mambo mengi. Na kuahidi nitakupenda, nitakulinda. Yaani nitakuweka katikati ya moyo wangu. Ningekuwa na uwezo ningekwambia uchukue kisu upasue katika moyo wangu uone jinsi ulivyokaa. Lakini vile vile natamani tupate siku tuje nyumbani, tuje tubadilishane mawazo mawili matatu. Tukiwa tuko wawili tu, sio hapa watu wanapita watu inakuwa picha nzuri.
Si unajua mimi naishi na shangazi. Ila usijali, nitatoka kwa ajili yako.
Nitashukuru.
Lakini Jamali, unajua nina mwaka sasa hivi sijakutana na mwanaume yoyote.
Yaani unamaanisha haujashiriki tendo lolote na mwanaume mwaka mzima? Sofia, mimi nisema umenipita kidogo tu. Sababu mimi na miezi 6 simjui mwanamke yukoje. Serious. Miezi 6 Sofia, simjui mwanamke yupoje. Lakini mzaidi upo na mimi utaenjoy na utafurahia hiyo miaka yote uliyoipoteza.
Kweli?
Yeah.
Sawa, ila mimi naondoka. Unajua nataka nikapike. Shangaza sije kunitafuta huko. Ikawa kivumbi leo.
Basi poa.
Nalia, nalia, nalia mama Kisako. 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 Nalia, nalia, nalia mama Kisako.
Mama.
Nalia, nalia, nalia mama Kisako.
Mama. Mama.
Nalia, nalia, nalia
Mama. Mama, una maji mama. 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 Mama, ni tatizo mama. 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 Mama, usimlete mimi peke yangu. Kakangu kakamatwa mama. Unajua kwenye mji huu nimekuja watatu tu mama. Mama, mama. Mama, unajua mtoto wa mimi. Mama, unajua tumehangaika sana mimi na wewe mama. Mama, nimeenda kukopa mimi mwana. Nimehangaika mama. Ah. Usiniambie kama umefariki mama. Mama.
Kwa hiyo ina maana nimebaki peke yangu. Kakangu kakamatwa, mamangu amefariki. Ndio mkosi gani sisi? Mamangu, mama, basi mgala kidogo nipe neno lolote mimi mwanao. Mama.
Nalia, nalia, mama, Kisako. Nalia, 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 mama, Kisako.
Nilijua tu kama utafika kwa wakati. Ila Sofia, nimeenjoy sana. Yaani kiasi kwamba sikutegemea kabisa kwamba Sophie huyu unayemuona atakuwa vile. Naomba mkono wako. Sofia, nitakupenda, nitakulinda na sitakubali uwe mbali na mimi. Ili kutunza penzi langu. Natamani muda wote tuwe karibu.
Nashukuru kusikia hivyo. Maneno yako mazuri sana. Ila
Niambie.
Unajua nilivyokuzania mwanzo na sasa hivi tofauti. Mwanzo nilikuchukulia ni mwanaume tu. Wanawake wengi, kumbe sivyo.
Mimi tena. Nilijua tu na usingeamini ningekwambia kwa mdomoni. Ndio maana nataka siku moja uje nyumbani uone, umjue Jamali vizuri.
Jamali, nakuomba mpenzi wangu, naomba usiniache na usiniumize.
Sikia Sofia, swala la kuacha wewe halipo kabisa. Yaani ondoa hizo fikra kabisa za kuacha. Alafu nawezaje kumwacha mwanamke anayempenda? Ha? Ili maji kuthibitishia hilo. Naomba tule kiapo. Tena kiapo cha damu.
Kweli?
Yeah. Wewe tu kama upo tayari.
Nitachelewa wapi? Niko tayari.
Nafanya hivyo kwa sababu nakupenda.
Mimi pia nakupenda.
Mama chu. Kumbe. Hichi nilikuja nacho kusudi. Kwa sababu nilijua tu huwezi kuniamini. Naomba mimi ndio wa kwanza kukata mkono wangu ili uwe mwaminifu katika moyo wako.
Sawa.
Kweli. Naomba unisaidie moja tena.
Hiki ni kiapo. Mmoja wetu akimsaliti mwenzake, basi na kibaya chochote kimkute.
Mimi sipendi kwamba nakupenda na sichoweza kufanya